Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha sita na unatarajia kwenda chuo kikuu? Au wewe ni mzazi na una mtoto ambaye amehitimu kidato cha sita na anatarajia kupanda ngazi ya elimu katika ngazi ya chuo kikuu? Au basi wewe una marafiki, ndugu, jamaa na wote wanaokuzunguka ambao wamehitimu kidato cha sita na wanatarajia kwenda chuo kikuu? Au aidha haufahamu zaidi kuhusu maisha ya chuo kikuu ama matakwa ya mwanafunzi kwenda ngazi ya chuo kikuu. Gusa neno subscribe hapo chini, kisha gusa alama ya kengele itakayotokea na vitatokea vitufe vyenye maneno vitatu. Kisha chagua kitufe cha kwanza chenye maneno yanayosomeka kama all notifications. Hapo utaweza kufahamu zaidi na kufahamu yote matakwa ama uhalisia wa maisha ya chuo kikuu kwa kutazama videos katika chaneli hii zisizopungua 8. Baada ya kukamilika kwa zoezi la selections ama kuchagua wanafunzi kujiunga chuo kikuu, serikali chini ya mwongozo wa idara ya elimu hutoa tamko juu ya wanafunzi kuanza kuwasili katika vyuo husika walivyochaguliwa ama vyuo walivyosakinisha kuchaguliwa kwa wale ambao walipata nafasi ya kuchaguliwa kwa chuo zaidi ya kimoja. Baada ya kuwasili katika vyuo husika, zoezi kuu ama mchakato mkuu ni usajili, ambapo mwanafunzi anapaswa kuwasili chuoni na kuanza zoezi la usajili kwa kuwa na yafuatayo. Kitu cha kwanza, anapaswa kuwa na cheti cha kuhitimu kidato cha nne. Kitu cha pili, anapaswa kuwa na cheti cha kuzaliwa. Kitu cha tatu, anapaswa kuwa na result slip au matokeo ya kidato cha sita. Kitu cha nne, anapaswa kuwa na bima ya afya. Kitu cha tano, anapaswa kuwa na admission letter ama barua inayomtambulisha kwamba yeye kweli amechaguliwa chuoni, na hii anaipata kwa kuidownload kutoka kwenye akaunti ya chuo husika. Mfano, kama umechaguliwa chuo kikuu cha Dodoma, utaingia kwenye akaunti yako na utaangalia sehemu ya admission letter, kisha utaidownload na kuiprint na utakuja nayo. Lakini pia admission letter huambatana na fomu za vipimo vya daktari, ambapo daktari hukupima vipimo vyote ambavyo vinakuwa vimeainishwa kulingana na matakwa ya chuo husika ili kugundua kama kuna tatizo la kiafya au mtu yu mzima kamili kabisa. Kitu cha sita, unapaswa kuwa na passport size. Hizi ni kwa ajili ya kukutambulisha na kuwekwa kwenye nyaraka mbalimbali za usajili chuoni. Na kitu cha saba, unapaswa kuwa na fedha walau 600,000. Hii ni kwa sababu ya kufanya malipo ya michango mbalimbali chuoni, na michango hii hutegemea na chuo husika. Na mfano wa michango hiyo ni, mchango wa kwanza ni direct cost, mfano wa pili kuna mchango kwa ajili ya students government, yani serikali ya wanafunzi, lakini pia kuna quality insurance. Hiyo ni baadhi tu ya michango ambayo unapaswa kugharimika, ambayo haichukui chini ya 350,000. Kwa walau ukiwa na 600,000 ukatoa 350,000, basi utakuwa na 250,000 walau ya kubaki kwa ajili ya matumizi, wakati huo ukisubiria mkopo kama wewe ni mnufaika wa mkopo. Lakini kama wewe sio mnufaika wa mkopo, basi napasa wazazi wakuongezee fedha ya kutosha kwa ajili ya kujikimu ufikapo chuoni, kwa sababu kuna mahitaji mengine yanayopaswa na mahitaji mengine ni ya kibinadamu kulingana na mtu mwenyewe anayohisi kwamba kwake ni sahihi. Mwanachuo ataitwa tu jina hilo iwapo ameweza kukamilisha usajili na kupatiwa namba ya usajili kwa chuo husika ambacho ameshughulikia usajili. Basi tuangazie umuhimu wa kuwasili mapema chuoni. Serikali baada ya kutoa tamko la kuwasili chuoni, sio kwamba kila chuo kinafuata utaratibu huo, bali inategemea na chuo kinataka nini. Kwa hiyo inapaswa kuangalia kwa makini sana unatakiwa kuwasili lini kwa kulingana na chuo husika, kwa sababu vyuo vingine huomba kuanza kuwasili kwa wanafunzi mapema hata kabla ya tarehe iliyoidhinishwa na serikali. Sasa umuhimu wa kuwasili mapema ni kama ifuatavyo. Moja, unapata maelekezo ya usajili vizuri bila dukuduku. Unapofika unapokelewa na vinakuwepo vitengo vya mapokezi kwa ajili ya wanafunzi wageni, yani first years.
ambapo hapo watakupatia maelekezo bila dukuduku kabisa jinsi ya kufanya usajili. Kitu cha pili, unakamilisha usajili mapema na kutulia kusubiri masomo yaanze. Hakuna kitu kibaya kama kuanza masomo hali bado unawaza usajili. Yaani wewe usajili wako hujakamilika halafu eti umeanza masomo. Kidogo utakuwa unakaa umegawanyika katika fikra. Faida ya tatu, unapata semina ama mafunzo kuhusu chuo husika, ambapo hapa utaweza kufahamishwa juu ya mazingira, lakini pia na taratibu zote ama sheria zote kuhusiana na chuo husika. Mafunzo hayo yanatolewa mapema tu. Sasa iwapo utachelewa, utakuta mafunzo hayo yamepita na hivyo kujikuta basi ufahamu lolote kuhusu mazingira na taratibu, ama kukugharimu kuanza kujifunza masuala hayo wakati masomo yameshaanza. Faida ya nne, unapata nafasi kuzungukia chuo kwa muda wako ili kufahamu zaidi mazingira na maeneo nyeti uwapo chuoni. Mfano, unapofika chuoni mara nyingi utajikuta unahitaji kufahamu ni maeneo gani ambapo labda kuna bidhaa nzuri kwa ajili ya matumizi binafsi, ama ni maeneo gani ambapo wanatoa vyakula vizuri, kwa sababu sio kila sehemu kuna vyakula vizuri. Pengine labda unakuta ni wachafu, ama pengine bei ni kubwa, pengine wanapakua chakula kidogo ambacho mtu anaweza akashiba kulingana na gharama alizonazo ama pesa alionayo. Basi iwapo unahitaji kufanya udadafuzi ama utafiti juu ya maeneo yote ambayo unahisi kwamba yatakustiri vizuri, unapaswa kufika chuoni mapema kukamilisha usajili na kisha uweze kupata muda wa kufanya utafiti ama dadisi kuhusiana na hayo unayohisi yatakufaa. Faida ya tano, unapata nafasi ya kufahamiana na watu kabla ya masomo. Hapa utafahamiana wanadarasa wenzako ambao basi mtakuwa mkisoma nao, mkishirikiana nao. Lakini pia utafahamiana wanafunzi ambao wanasoma kozi nyingine ili kuweza kudumisha mahusiano. Hakuna kitu kizuri kama kukaa na watu mnaofahamiana. Usije ukakaa chuoni ukajikuta basi unapishana na mtu hata umsalimii, yaani unakuwa kama vile ni magari yanapishana, hata honi hayapigi, maana kutoka kwa honi basi hutegemea madereva wenyewe. Sasa kama madereva hawaelewani hawezi kupigana honi. Faida ya sita, wajapo wenyeji ambao hawa wanafahamika kama continuing students, unakuwa mzoefu tayari, na hali hii hutokea labda kwa kupishana walau juma moja au majuma mawili, ambapo sasa juma moja inatosha kuwa mzoefu ama majuma mawili yatatosha kabisa kuwa mzoefu mzuri. Na hata wengine wakija basi utaonekana vile vile wewe ni continuing students tu mle mle. Sasa hakuna kitu kibaya kama wewe unapokuwa katikati ya watu unafahamika kabisa kwamba wewe ni mwaka wa kwanza, yaani unasoma ndo umefika, wewe ni mgeni. Hii inaonyeshwa na hali ya kwamba unakaa unauliza uliza kila kitu, yani bado hujaelewa mambo mengi, hata mambo ya muhimu unakuta huyajui. Sasa kama iwapo utagundua kwamba wewe ni mwaka wa kwanza na unakuwa katikati ya watu ambao ni continuing students, basi kuna mithili fulani kama vile wanakuwa na kudharau fulani hivi, kwa sababu wanakuwa wanataka kukufundisha mazingira, na wengine wanakuwa ni wakorofi kabisa, na unaweza kujikuta kwanza kabisa yani wanakufanyia kitendo cha dharau na kujikuta basi unachukia. Sasa kuepuka yote hayo, basi fika mapema, kamilisha kila kitu, jizoeshe mwenyewe mazingira na ufahamu kila kitu kwa mapana. Faida ya saba, unapata nafasi ya kujiandaa na masomo bila wasiwasi kwa kupanga ratiba kulingana na mazingira ya chuo. Ratiba nyingine hupangwa kulingana na mazingira ya chuo. Huwezi kupanga kwamba muda fulani usome hali hujui mazingira ya chuo husika. Mfano, kuna wengine wanajikuta wanasomea vyuo ambavyo wanatoka mbali, hawakai ndani. Sasa hapa itabidi wapange ratiba kwamba okay, muda wa kutoka chuoni kufika ninapokaa ni muda huu, basi baada ya muda fulani nitafanya hiki na baada ya muda fulani nitasoma. Kwa hiyo huwezi kupanga ratiba ikakaa sawa sawia kama hujui mazingira sahihi ya chuo. Kwa hiyo utajikuta basi unajikuta unapata changamoto katika kupanga ratiba ya kuanza kusoma. Lakini kama ukishafika mapema, basi ukapanga taratibu zako zote, hata kama zitabadilika, lakini si sana. Basi hayo kwa ufupi yalikuwa ni mang'amuzi juu ya umuhimu wa kuwasili mapema. Sasa madhara ya kutofika chuoni mapema, geuza kinyume cha kila kitu ambacho nimesema juu ya umuhimu wa kuwasili mapema. Hizo ndizo zitakuwa ni hasara za kuchelewa chuoni. Na katika upande wa hasara za kuchelewa kufika chuoni, kitu kikubwa zaidi ni kwamba utafanya kila kitu kwa pressure. Yaani utakuwa unagandamizwa, unawaza hivi kweli hiki kitakaa sawa au la.
Yaani unakuwa haujatulia, huwezi kufanya chochote kile umetulia, na masomo yanaendelea, lakini bado unawaza usajili. Na hakuna changamoto kubwa inayotokea kama kwenye usajili, labda kama usajili unakamilika online, yani kwenye mitandao. Lakini kama usajili unakamilishwa kwa kupanga mistari kwenda kujaza taarifa kwenye kompyuta au kwa kujaza taarifa kwenye fomu, hapo kwa kweli itakuchukua muda mwingi na kuanza kuchanganyikiwa kidogo. Yamkini hata ukakosa hamu ya kula kwa siku nzima, yani hata unaenda kula chakula kwa kulazimisha tu, ili mradi tu chakula kikae tumboni, lakini sio kwa sababu eti una hamu ya kula, kwa sababu ya ubize unaokumbana nao na changamoto unazokumbana nazo kwenye kukamilisha usajili, hasa manually. Basi kama wewe ni mhusika moja kwa moja, basi gusa neno subscribe hapo chini ili uweze kuendelea kupata taarifa zaidi kuhusu chuo. Lakini pia kama wewe basi ni mhusika kwa namna moja ama nyingine, kuna mtu namfahamu amehitimu kidato cha sita ambaye anahitaji haya, basi msambazie, mtumie video hii aweze kutazama, na usisahau kucomment kama utakuwa na swali lolote, nami nitakujibu ndani ya muda mfupi tu nijapoona comment yako kwa urahisi kabisa, na ni kitu rahisi tu, haraka haraka. Video inayofuata itazungumzia namna ya kupata habari au matangazo chuoni, kwa sababu taarifa na habari ama matangazo kuhusiana na mwenendo ama uendeshaji wa shughuli za chuo ni kitu nyeti sana, kwa sababu unapaswa kufahamu nini kinachoendelea chuoni ama nini kinachoendelea hata katika kozi yako ama katika darasa lako na hata chuo kizima na yamkini hata nchi nzima na dunia nzima.